Mkuu wa zamani Raila Odinga kugombea uenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Februari mwaka wa 2025. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa katibu katika Wizara ya Masuala ya Nje Korir Singo'ei, wizara hiyo imewasilisha stakabadhi zilizohitajika kwa mkuu wa ukanda wa Afrika Mashariki. Mike Kaguongo anaarifu zaidi.
Wizara ya Mambo ya Nje imewasilisha rasmi stakabadhi za mteule wa Kenya kwa kinyang'anyiro cha uenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC kwa mkuu wa ukanda wa Afrika Mashariki mjini Addis Ababa. Kulingana na taarifa iliyotolewa na katibu katika Wizara ya Masuala ya Kigeni Korir Singo'ei kupitia akaunti yake ya X, uteuzi huo ulikuwa chini ya mwongozo wa serikali ya Kenya na kwa mujibu wa sheria na kanuni za Tume ya Umoja wa Afrika. Taarifa hiyo iliendelea kueleza kwamba, na nikinukuu, "Leo tumewasilisha rasmi nyaraka zinazohitajika za mteule wa Kenya kwa uenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Raila Amolo Odinga kwa balozi wa Mauritius ambaye ndiye mkuu wa ukanda wa Afrika Mashariki Dharmraj Basgouth. Katika uchaguzi wa kuchukua nafasi ya Musa Faki ambaye ameshikilia wadhifa huo tangu Machi 2017, Kenya iliamua kumteua Odinga kama mgombea wake. Hata hivyo, ili kujua atapambana na nani kwenye kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa tume hiyo mwaka ujao, Odinga atalazimika kusubiri hadi Agosti 6 ambayo ndiyo tarehe ya mwisho ya kutuma maombi. Serikali awali ilishindwa kutimiza makataa yake ya Juni 30 huku ikilaumu maandamano ya vijana nchini. Baada ya kutekeleza mabadiliko ya kitaasisi, Umoja wa Afrika mnamo mwaka 2021 uliidhinisha muundo ambao utaona makamishna sita, naibu mwenyekiti na mwenyekiti katika ngazi ya AUC. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.